Ukiangalia mtazamo moja kwa moja wa picha ilipopangwa inaonekana kama timu zote za Tanzania, ukianzia kwenye Azam, Singida Black Star, ukija kwa Simba, ukija kwenu nyinyi wananchi, hata ukenda kule Zanzibar, kama mmekutana na mchekea raundi hivi.
Mimi nadhani katika mfumo ambao CAF wameuweka, kwa mfumo ambao wameweka ratiba zao sasa hivi, unajua wamebadilika. Ni lazima watacheza timu zile ambazo lipo kwenye size ya kati, kwa sababu sio kama zamani Yanga anaenda kuanza mchezo wa kwanza na Ahly, Piramidi au labda nini wale Esperance. Kidogo mfumo ufanyaje umebadilika. Kwa ukizungumzia kwamba wale ambao wao waliona baada ya kuambiwa kwa nafasi ya tano katika msimamo baina ya Afrika wakajua kwamba wataanzia raundi ya pili, ndio CAF akaja kusema hivi, tunaingia kwenye mfumo wa kisasa ambao tunaacha watu hawa wawili tu, Mamelodi Sundowns na Ahly ya Misri. Mliobaki wote mnaanza preliminary. Na maana kelele zote imekata. Mwisho wa siku sisi tunakubali kwamba wale makolo kwa nafasi ya tano, mimi binafsi kwa sababu wamefanya vizuri katika miaka ambayo ilikuwa vibaya, sawa? Kwa hiyo kwa nafasi ya tano ina maana wao wamekaa sehemu yao ambayo waliifanyia kazi. Lakini bado haijakuwa fimbo tu ndio tuchapie sisi Yanga tuambie wewe kwa nafasi ya 12, sisi kwa nafasi ya 5, maana yake nini? Sisi tunakubali kwamba kuna muda timu yetu ilikuwa iko chini, sawa? Na bado kwa kubali kupata tabu katika miaka ambayo wao wanafanya vitu kujenga timu yetu. Sasa tuanze kushindana hapa kwenda kule ambapo sisi tunakuhitaji. Tulifeli mwaka jana tukaishia kwenye hatua ya makundi, tukaingia kwenye finali, tunajua tulifeli wapi, tunaanzia wapi, ili mradi tujue mwaka huu tunaingiaje. Na ninadhani kabisa viongozi, wanachama na mashabiki lazima tukubali kuipambania timu yetu mwaka huu isiishie hatua ya makundi, ndio robo finali mpaka kwenye finali. Target ya kwanza amesema rais wetu Engineer Hersi kwamba makundi, lakini makundi target ambayo inatakiwa kwamba lazima uingie makundi ndio robo finali. Kwa hiyo kusema kuanzia preliminary hatujaanzia sisi, bingwa mwenyewe Pyramid anaanzia preliminary. Ndio maana kwa mfumo ufanyaje umebadilika, lakini kidogo inachukua natoka timu sita ngapi tunaanzia raundi ya pili. Kwa hiyo CAF wameamua mpira sasa hivi ucheze. Mpira sasa hivi ucheze. Na kuendea na imani hizo timu mbili wewe zikaanzie. Tunakuendea sasa timu zinaanza kutwanga zote. Kila mmoja afanyaje acheze. Nadhani mfumo mzuri ambao wameuona, kila mmoja sasa aanze kupambanuka pale alipojipanga. Ukizungumzia mchezo wetu na timu ya Angola, mimi nina imani katika
Naenda kutana na Skudi kule Makudubela.
Bela, mimi nina imani kwamba timu za Angola hakuna timu dhaifu Angola, kwa sababu timu ambayo imejipambanua kimpira ipo vizuri. Na ile viongozi wetu na hata jile juzi baada ya draw tumeona engineer amekubali kwamba kusema lazima tujiandae tukacheze mchezo wa kwanza wa hatua ya awali preliminary, kwa kujua kwamba tunacheza timu ya mchezo wa klabu bingwa na tutakwenda kama tunacheza timu kubwa, kwa sababu timu ambayo imechukua ubingwa kwenye nchi yao, maana yake timu sio ndogo, ipo vizuri. Na hata ukizungumzia nchi yenyewe ya Angola, bwana alikuwa Djibouti, sijui wapi, ya hizo nchi ambazo tushaziacha mbali sana, lakini Angola ni timu ambayo kila mwaka zinafanya vizuri. Tunaona timu ambayo zinajaa mwaka jana Makolo ile ya shirikisho kile ilionyesha kwamba timu ina kitu. Tuwe ya Agosti. Na maana unazungumzia timu ambayo imechukua ubingwa au imeshika nafasi ya pili Angola ni sasa na Simba Tanzania. Simba si nafasi ya pili. Unajua Simba hawakilishi sio mabingwa. Unavyozungumzia mabingwa kwa bingwa Afrika ni Yanga Afrika, sawa?
Mabingwa kwa bingwa.
Mabingwa wa ligi ya mabingwa ambao wanakwenda kucheza kila nchi yake sinakuwa inatoa Anakwenda ligi ya mabingwa.
Bingwa wa ligi ya Tanzania.
Nazungumzia Yanga Afrika, wao wanakwenda kama wawakilishi. Kuna nafasi zile nne ambazo zipo Tanzania, wao wamekwenda kama wawakilishi. Alafu sijajua ile timu kuna wawakilishi au wamechukua ubingwa. Ndio maana nikwambia hawa wanafanana labda na hawa ndugu zetu, sababu wao wanakwenda kama wawakilishi. Mabingwa wa Tanzania bara Yanga Afrika. Ndio nakwambia kwa timu ya Angola ashika nafasi ya pili, maana sasa na Makolo Tanzania na wao wanawakilisha nchi yao. Kwa hiyo lazima tutakwenda kupambana nayo timu, watu tunajua moja kwa moja ni timu ambayo kuitolea macho, kwa hiyo kutokana na nchi yao ni timu ya kuitolea macho ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kwa sababu kucheza wewe ili tukacheza vibaya, tukapoteza mchezo, tukaishia maneno kwamba tuliwadharau. Kwa hiyo tunakwenda katika uhakika moja kwa moja kwamba tunajipanga kucheza mechi, tunaocheza mechi kubwa, sio mechi ya kitoto.
Bwana, kambi ya Dar es Salaam Africans inaonekana iko ya moto sana, mazoezi yakifanyika pale KMC kila siku. So baada hatuelewi shida ni nini Avic Town, lakini turudi kambi inaonekana ya moto, watu wakifukuzana kwa kasi, kwa spidi kubwa pale kwenye viwanja vya Avic Town vya KMC.
Sisi unajua, mimi nakwambia kitu kimoja. Sisi viongozi wanatumia sana akili. Umeelewa? Wanatumia sana akili. Ukitumia sana akili wewe upate tabu. Ukiitoa timu kuipeleka hapa Misri Unakwenda kufanya mazoezi ni yale yale ambayo tunafanya KMC. Sawa? Yaani sasa kwenda sasa sisi hela kwenda Misri ndio tunafanya bonanza kwenye msimu.
Wanasema hamna hela nyinyi.
Tunafanya bonanza kwenye msimu. Ile hela basi tunaatende kuitumia Misri kwenda kule kuogea na maji kule na bana ndio kwa wanaume kule. Sisi kule atendi.
Wale wanabebana kule.
Wale mazoezi yao kule wanabebana wa chupi mmoja na mkalamu zake nyingine kwenda kwenye basi mkuu. Sisi tunakaa hapa hapa. Ile hela ambayo tunakaa nayo hapa ndio ile kufanya kwenye bonanza. Ndio maana sisi tunawekeza kwenye bonanza zetu. Kila mchezaji ambaye chukua ile zetu tukachukua matokeo.
Inaonekana kuna uma sana watu wanabebana bebana.
Sio kuna watuonyesha tabia mbaya. Wewe mwanamume mwenzako ameloa bukta, anaukaliaje nyuma yako? Mwanamume mwenzako ameloa bukta, ameloa, anaukaliaje nyuma yako? Na yote mimi nimeloa. Inakuwaje hapo unavyodhani wewe? Wewe unaonaje? Yaani wewe umeloa, mimi nimeloa. Alafu tunakumbatiana hivi, tunakumbatiana hivi, mmoja yule ni mmoja yule nani mutale sijui ndio kaloweshwa maji yule. Inakuwaje unavyodhani wewe? Ile shida. Alafu wamekosa vya kuposti mpaka posti watu wameloa maji wanakumbatiana. Na maana ndio toka hapo kaonyesha watu sisi tunakumbatiana kuogelea maji. Sisi tuko KMC. Tunaenda Rwanda kupasha misuli moto. Nadhani viongozi kama sijajua kama watabaki Rwanda au wataenda nchi nyingine, lakini sio kwa miaka yote basi tuko Avic Town na sisi ndio mabingwa, unajua sio kwa baadhi ya timu inayokaa kambi nje ndio inafanya vizuri.
Bwana, lile jiwe lililowashinda wakaliondosha na kumpisha Deborah Fernandez Mavambo, hatimaye limerudi kwenye viunga vya Chamazi safari hii, na sio tu kurudi viunga vya Chamazi, limerudishwa na Florent Ibenge. Huyu si mwingine ni Sadio Kanouté, mwamba mmoja mkata umeme,
Mimi nadhani Sadio Kanouté hakuachwa kwamba ni Simba mchezaji mbaya. Zile kasumba ambazo zilipita Simba wakati ule ndio zile zilimuondoa Kanouté. Azam kongole kwao, wameleta mchezaji ambaye ligi ya Tanzania anayejua na mchezaji mzuri, sio mbaya. Atakuja kuisaidia Azam, atawasaidia katika kitu ambacho wao wanakiona moja kwa moja kinaenda kuwapa kitu.
Na klabu bingwa anajua vizuri, unasahau hapo.
Yeye yuko shirikisho kwa bingwa kutoka sisi, yeye yuko shirikisho.
Mashindano ya kimataifa.
Kwenye mashindano ya kimataifa, yeye yuko shirikisho. Mimi nina imani mchezaji yule ni mzuri na ataisaidia, na nina imani watakuja kukumbuka kwamba tumemwacha mchezaji mzuri kwa kasumba zao ambazo walizokuwa nazo, kwa sababu wakati mchezaji akikosa tu kuifunga Yanga wanamwona yeye kachukua mlungula. Lakini nina imani Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye ni mzuri, mchezaji bora ambaye Azam amechukua mchezaji ambaye anakuja kuwasaidia 100%, atacheza moja kwa moja kwa sababu Himid Mao namba 6, lakini Himid Mao bado umri wake umemwacha, na maana atakuja kucheza kama kijana. Himid Mao atakuwa anaingia. Kwa hiyo sasa sajili mzuri Azam kwenye pale amechukua mchezaji ambaye anakuja kushindana Tanzania.
Ndio Maema amemuona.
Mimi nashindwa kumuelewa namba 8, namba 9 au namba 10. Namba 9, namba 8, namba 10, namba 10.
Namba 10 yule.
Basi inshallah haina tatizo. Kama amempata tutakutana kwenye ligi, tutakuja kuona.
Failasufi pia.
Nasema hivi, kama Deo Maema mchezaji wa South Africa wamempata, tuombe uhai, tuwe salama, ligi ianze mwezi wa 9 tarehe 16 na wamchukue, tutakuja kuona ndani ya Benjamin Mkapa na viwanja vingine.
Umeona lakini alivyokuwa moto.
Unajua hawa wachezaji wa mashindano ya mechi tano hawa naweza kawa mzuri akakupa kitu lakini asikupe kitu. Na ndio sisi tumeamua kuchukua wachezaji ambao tunawajua kwamba huyu msimu mzima amecheza hivi, sawa? Ina maana kama kuja kutuozea aje kutuozea sisi, lakini sio mchezaji kwa sababu ikala huyu hapa kuna klabu na tuipige noti, ajabu kwa mkono tuipige noti ndio akamwambia chukua kitambaa kuona kuchukua. Sisi hatufanyi hivyo bana. Sisi chali tuache ipite, tutaangalia kama atakuwa mchezaji mtu angalie dirisha dogo au dirisha kubwa, na kama kawaida yetu kwa upande wa pili kule sisi tutaangalia vile vile kwa makolo. Kama tutakuwa sisi tunamhitaji msimu ujao, tunajua huyu anaweza kutusaidia, tutamchukua kule kupitia kwa.
Zamu ya msimu ujao inaonekana ni kama ya Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe hapana. Shomari Kapombe hapana. Shomari Kapombe ashachoka sana yule. Shomari Kapombe ana uwezo mkubwa, Shomari Kapombe ashachoka sana. Bado mchezaji mzuri, lakini Shomari naona kama kidogo moto unakata.
Bwana, ukiangalia tournament ya CHAN jinsi inavyoenda mpaka sasa hivi kuna wonders zinatokea, lakini wonders ambayo inawachanganya wengi sasa hivi sokoni sio ni wonders ambayo iko sokoni kwa mashindano haya tu, ni ule ufuatiliaji tu. Hii si mwingine ni Allan Okello, mwamba kabisa kutoka pale Uganda. Umuoni akicheza hivi, akitokea akipata namba kwenye timu ya wananchi,
Allan Okello kapteni wa timu ya taifa ya Uganda, nimemwangalia mechi zaidi ya mbili.
fundi wa mpira.
Fundi wa mpira, lakini kwa aina ya mchezaji ambao katika mpira tunaocheza sisi sasa hivi hapana, kwa sababu sisi Yanga Afrika sasa tumeanza kutumia viungo ambao sio wakimbiaji.
Nataka viungo ambao kuchezea sana mpira.
Lakini nyinyi ndio mlikuwa mnamtaka Mpanzu, sasa misiri yake si ndio ile ile.
Alafu nakwambia kitu kimoja, Yanga kwa kabisa kama Mpanzu hawezi kumpata, umeelewa? Ila wale tulikuwa tumewategeshea sehemu wakikuwae pale. Kwa sababu ile mkataba wao kuna sehemu fulani wa kurekebisha rekebisha. Hasa wale bila kupiga si kelele pale wangalimpa hela ndogo ile. Kwa hivyo kaenda kuwatekenya.
Kwa maana hiyo unataka kusema Allan Okello hana namba ndani ya Dar es Salaam Africans?
Kwa wachezaji ambao tulikuwa nao sasa hivi kwa msimu huu nafasi hana. Mimi nakuuliza wewe, nakwambia kabisa. Msimu huu kwa professional mchezaji wa nje nafasi hana. Anamtoa nani? Pale Yanga anamtoa nani? Celestine Okua au nani? Maana Celestine Okua huwezi. Kweli mchezaji mwingine kwa Yanga sasa hivi hatuwezi kumsajili yule. Yaani nafasi hiyo kwa sasa hivi hana. Mimi nachokwambia kwa Yanga sasa hivi nataka kukwambia mashindano yale ni ya kuwafuatilia wachezaji gani ambayo kupa kitu baadaye. Lakini si wachezaji ambao wametoka kwenye mchezo wa ligi za ushindani kwenye nchi zao.
Kinachoonekana sasa hivi ni kama safari ya Yao Kouassi ndani ya Dar es Salaam Africans kama inaenda kugonga ama inaenda kuishia ukingoni, maana inaonyesha wazi kabisa kuna taarifa zinaendelea kusambaa kwamba ikionekana Yao Kouassi ameondolewa kwenye usajili wa klabu ya Yanga, Yanga wakitafuta beki mwingine ili tu kuja kuziba pengo lake.
Mimi nadhani Attohoula Kouassi Yao sio uwezo wa kucheza. Yeye anachokionyesha kwamba amepata majeraha ni makubwa ambayo kila ukitibu majeraha yapone kwa haraka. Na ndio maana Yanga akawa naye kwanza mpaka kwenye hapa pre-season imeanza ndio anamchunguza nini. Wamekuja kugundua kwamba jeraha lake halijakaa sawa. Ndio maana akaamua tutapata mchezaji mwingine ambaye atakuja kuingia, atakuja kucheza moja kwa moja. Yeye anamweka katika ndani ya miezi 6 kumwangalia je, kwenye miezi 6 atakuwa kwenye uzuri wake. Kama ikionekana hawezi kupona, wewe mchezaji atakaa na klabu atakubaliana bana, hali iliyokuwepo kwa sasa wewe huwezi kupona kwa haraka. Kama huwezi kupona kwa haraka, sawa mchezaji mwingine, sisi malizia mwaka wako mmoja ili baada hapo tutafuta changamoto nyingine. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Inaonekana ni kama safari iliyomkuta Yacouba Songne.
Majeraha, unajua majeraha ndio kitu ambacho kinawapotezea sana wachezaji katika maisha yao ya mpira. Umeelewa? Unaweza kuwa mchezaji bora sana kutoka majeraha afanyaje la kuandama. Kwa mfano kama Chelsea, beki mbili wao mta nani? James. Yeye mechi moja mbili anaumia, moja mbili anaumia. Unakuta hata ile ligi achezi kwa uzuri. Kwa hiyo inatokea mchezaji mwingine anakuwa na bahati mbaya, kila msimu yeye anapata majeraha, mwisho wa siku kipaji chake kinapotea. Lakini sisi tunamtakia Mwenyezi Mungu apone mapema, sababu mchezaji wetu mzuri arudi aje kupambania timu. Lakini mwisho wa siku viongozi wao ndio wanajua kwamba ana maumivu kiasi gani katika viwanja vya mazoezi au kwenye vyombo vya gym huko. Nadhani ndio kikubwa ndio iko.
Bwana, mimi ni Mula 28. Ujue unapomuona Mula, ujue unaona Mafia mabegani kwake. Bwana, shukrani sana.
Asante Mula.
Asante.